Maki, ushindi wa bao 2-0 mkiwa ugenini, unaweza kusema kwamba shughuli hiki ambacho mmekifanya kinatuma ujumbe juu ya kile ambacho kimetokea jana?
Sawa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Sisi Waislamu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ameinua baraka njema, ambapo leo Jumatano ni siku ya Idi namba 1, kesho ni Idi namba 2. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi kiuhalisia kwamba sikutegemea kwamba timu yangu inawezekana kupata ushindi kama huu, kwa sababu kutokana na kwanza uchovu ambao ulitokea South Africa na ambapo takribani matabaka ambayo tunapata South Africa, lakini kwamba timu yangu imejituma, imecheza mchezo vizuri na kufanikiwa na kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji wangu na technical bench la ufundi, nimshukuru sana Gamondi na nishukuru vile vile viongozi wa Dar es Salaam Africans kwa Yanga kufikisha sehemu ambayo sasa. Kwa hiyo niseme niwapongeze sana viongozi wangu na kupambana sana. Kwa hiyo hii ni kwangu mimi furaha kwangu mimi kwa Dar es Salaam Africans.
Mmefika sehemu ambayo kuna wengine wameshindwa kufika, shughuli yao imeishia pale jana. Pengine una nini cha kuambia?
Mimi niseme kwamba mchezo ndivyo ulivyo, hata kwamba wao walifikia ile sehemu ambao hawakutarajia, kwa sababu mpira una makosa, kwamba wao wamejiandaa tu vizuri, ingawa watu wa pembeni wanaongea kwamba Simba hajajiandaa. Kikweli wamejiandaa, lakini kutokana na makosa wameyatumia, basi Mashujaa sio mara kwanza, hii mara pili kuifunga Simba ni kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba ni kawaida tu kwamba tuseme kwamba mimi sikupenda kwa sababu yule angebaki kidogo, tungeonesha nia fulani na tuweke usahihi fulani ambayo tupambane. Kwa hiyo niseme kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sikupendekeza wala sikupenda kwamba kutoka, itakiwa tukutane nao au nini. Kwa hiyo nimwache Mwenyezi Mungu na hilo kila jambo basi eli kwetu sisi. Kwa hiyo niseme tuache tu hayo.
Unataka kusema kwamba walikuwa na kikosi ambacho kingestahili kushinda
Nini Simba au sisi?
Simba?
Mimi niseme kwamba Simba ndio kikosi kile kile ambacho wanacheza na Al Ahly, ni kikosi kile kile. Kwa hiyo niseme tu labda kwa mimi Yanga, mimi ni Maki. Sababu mimi ninaposema jambo kwa kweli nafikia wakati. Kwa hiyo niseme labda unajua sisi tunasema labda uchovu wa mechi ambayo technical mechi ambayo unacheza kule Al Ahly kule Misri, labda uchovu nao unachangia, umeelewa? Au kuna kitu ambao jambo lolote ambao aliko sahihi. Kwa hiyo niseme kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba mimi sikupenda kwamba Simba watoke, sababu wakiwa wana wao tunaonyesha ubunifu mzuri. Kwa hiyo niseme ni jambo la kawaida. Kwa hiyo siwezi kumcheka yeye. Mimi siwezi kumcheka kwa sababu sisi bado tunapambana na sisi tupo. Kwa sababu yeye nikimcheka yeye siwezi kujua mimi kwangu mimi itakuwaje. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, siwezi kuchekana na nini.
Kwa kuingia robo finali inadhihirisha kwamba mnakwenda kutetea taji lenu la FA.
Mimi nisemee kwamba taji tutatetea kwa sababu kama refari uko makini, malasmeni, marefari wote tutatetea taji.
Kwa nini marefali? Kwa nini marefali?
Nimesema kwa sababu kutoka nini hata ile mechi
Kilichotokea Mamelodi au?
achana Mamelodi, kuna tulicheza Azam Federation, tulicheza kule Tanga tukadhulumiwa, tuka utofauti. Kwa hiyo niseme kwamba kama tutacheza vizuri basi tuna haki kuchukua ubingwa, na haki ya ubingwa tunao, kila jambo tunalo, sio haki ya ubingwa huu Azam Federation NB, CRDB tuna uwezo na kuchukua, tulikuwa tuna uwezo kuchukua taa hii klabu bingwa barani Afrika, uwezo tulikuwa nao, ila makosa yamefanyika, kila kitu kimefanyika. Huwezi kutofautisha jambo kwamba rais ni wa timu. Rais akiwa wa timu ina maana sisi hatuna uwezo wote. Rais ashakwambia kwamba fanya hili jambo, usiweke jambo fulani. Ukiweka jambo fulani utanizalilisha mimi. Ina maana ameweka udhahiri wake kwamba amenyamaza kimya, akasema stop, usiongee kitu chochote, wacha refari akuuliza, anasema tuko hivi. Kwa hiyo mimi niseme kwanza nimshukuru sana Engineer Hersi Said. Anajituma sana bosi wetu. Anajituma sana. Na wao anaidhinisha kwamba vilabu vyote barani Afrika wajifunze. Sio kwamba yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Na amewafunza watu kwamba kujua kwamba mimi naitetea jazi langu. Engineer kwamba nimeamini, engineer naamini muda mrefu kwamba ni Dar es Salaam Africans. Amejitumikia sana na ameumia.
Waambie ndugu yangu, waambie.
Sababu asingekuwa Dar es Salaam Africans, asingeandika barua kujua kwamba mimi timu yangu kwamba haijawa kwenye stake fulani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru sana engineer, tujifunze. Na hao wanaofuata nyuma, hata ndugu zetu kesho na kesho kutwa wasije wakasema kwa nini Yanga ilikuwa hivi? Kwa nini haijawa hivi? Kwa wao wajifunze kupitia kwetu sisi. Sisi tuna viongozi bora, viongozi ambao wanashika Tekniko yote, teknolojia yote ambao uko vizuri. Kwa hiyo ndio viongozi ambao hao wengine wajifunze kwetu sisi, kwa sababu yule angenyamaza kimya, tungejua kwamba hakuna kitu chochote. Yanga tungenyamaza. Kwa hiyo naambia mimi niseme tu, niseme na niwaambie hii haki ilikuwa yetu sisi. Sawa, Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Africans ilikuwa yetu sisi. Kwa hiyo kama si yetu sisi, Mwenyezi Mungu akasema itoe pembeni. Kwa mimi sisemi kwamba ni mlaumu Mwenyezi Mungu wala nini. Kama kimepangika kimepangika, lakini niwaambie tumejifunza, Simba ajifunze vilabu vyote barani Afrika. Injinia Hersi tunatoa kila jambo lote ambalo analitenda hii duniani. Mungu ambariki, Mungu amwezeshe, Mungu amridhishe, Mungu amzidishie, Mungu amweke mahali popote aendapo. Akigusa mguu wake, yani injinia akisema mguu kwamba mimi nasema wote Watanzania wote, sababu wote Mungu amjalie amuinue mguu. Akifanya hivi Mungu amjalie ainue mguu. Akifanya hivi kila jambo Mungu ainue mguu. Injinia Hersi hakuna rais ambaye sijawahi kupata rais ambaye wa Dar es Salaam Africans kama Injinia Hersi, kwamba nisemee rais Injinia Hersi hata akifa leo kesho kutwa aende peponi, akae na malaika, akae na kila mtu aina yoyote, kwamba hana dhambi, hana chochote.
Garissa bana, hebu piga na kiatu hicho chini.
Akifa ozi, akinuka anuki kabisa, jambo lote hayuko, yani yuko sawa. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Mimi nasema tuache basi, tugange ajao.
Sawa. Tumalize. Mnakwenda kucheza mechi moja ya mwisho kabla ya kukutana na mtani wenu ambaye mlifunga bao 5 mechi ya kwanza. Pengine nini ambacho unakizungumza kuelekea katika mechi hiyo?
Mimi niseme kwamba narudia tena kwamba hii mechi ambayo ya tarehe 14 ambayo na Singida United, si kikubwa, tunahitaji ushindi, iwe goli moja goli mbili, yoyote kwamba ushindi. Kwa hiyo niseme tukutane naye, tubojisheni, tufunge, tushinde 1 2, yote ni ushindi, hata 3 ni ushindi.
Baada ya hapo mnakutana na watani zenu.
Mtani nani?
Simba.
Yaani kupiga goli 5 afu yaani una matatizo ni kupiga goli 5 afu hii una matatizo na kupiga goli 7.
Tarehe 20. 7.
Wiki.
Bana.
Mimi nakwambia nampiga 7.
Anapigwa 7 kabisa. 7.
Mwambie wiki. Wiki. Simba sete timu uwanjani.
Kuna cha 7 hapa.
Wakimbie kabisa.
Yaani kipiga goli 3 awamu ya kwanza.
Akimbie uwanjani.
Yaani mzunguko wa kwanza, yaani awamu ya kwanza dakika 45 nikipiga goli 3 aondoke. Asiache timu.
Simba inatosha wajia,
Aondoke moja kwa moja.
Sio.
inatosha. 7 hapa.
Shukrani.